Mtazamaji, ni Ijumaa ya pili ya mwaka huu wa 2019 tunapokuletea tena kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Pamoja nami ni walimu ambao Mwenyezi Mungu ameteua kwa ajili ya kazi hii. Na kabla niwalete kwenu, nikubali tu nimwombe Mwalimu Mgunda atufungulie kwa ombi.
Asante, tuombe. Mungu na Baba yetu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya kutufikisha tena jioni hii ili tuweze kuwa na nafasi tena ya kujifunza neno lako. Baba, tunaomba msamaha wa dhambi kila mmoja wetu, na ili Baba, tunapoingia katika maandiko yako matakatifu, Roho wako Mtakatifu aweze kutujaza na utupe hekima pamoja na msikilizaji, ili mwisho wa mjadala huu Baba, kila mmoja wetu tuweze kuwa ya kwamba tumekaa tumekukaribia zaidi ya vile ambavyo tulivyokuwa. Utuongoze mwanzo hadi mwisho na ujitukuze katika Kristo aliye Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Asante mwalimu. Mtazamaji, aliyetuletea ombi ama aliyetupeleka mbele ya Mwenyezi Mungu ni mwalimu wetu James Mugunda. Mzee, karibu kwenye kipindi.
Ujambo mtazamaji, na kama vile unavyosema habari ya mwaka mpya, karibu kwa uchambuzi wa Biblia.
Asante mwalimu Mugunda. Pia tunaye mwalimu Edwin Okoth ambaye pia ni mzee. Mwalimu, pia nakukaribisha kwenye kipindi hiki.
Asante mwalimu. Ndugu mtazamaji, hujambo, karibu katika kipindi cha leo.
Nami ni mwalimu Peter Sitati. Mtazamaji, katika mwaka huu na katika robo hii ya kwanza tumeanza kitabu cha uchambuzi wa Biblia. Tumeanza kitabu cha Ufunuo wa Yohana katika uchambuzi wa Biblia, samahani. Na katika kitabu hiki kuna mambo ambayo wengi kidogo huwa hawayapendi kwa sababu wanasema kazi ya unabii ni ngumu. Lakini ninaamini kwamba kwa uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu atakufunulia mambo haya na atapata kueleweka. Hivi tu ningependa kwamba wewe unapoketi hapo, unapotusikiza, kaa na kalamu na karatasi ili mambo haya yanapofululisha na walimu iweze kuelewa, lakini si magumu. Wiki hii tunaanza Ufunuo Yohana 1, lakini ni ufunuo wa Yesu Kristo aliyompa Yohana 1 kuanzia mstari wa 11.
Amen.
Lakini aya ya kukariri tumepewa katika Ufunuo Yohana 2 mstari wa 7, naye inasema kwamba naye aliye na sikio na asikie nini? Asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Neno hili ambalo Roho ayambia makanisa.
Sasa tunakuta kwamba mtazamaji, leo tunapokuwa tunaendelea na kipindi chetu, tutafika mahali tutaingia katika makanisa. Nafikiri leo tutaanza na kanisa la kwanza la Efeso, hapo ndio tutamalizia. Lakini katika awamu ya kwanza, ilivyo desturi yetu, sisi ndio tutaongea. Lakini awamu ya pili tutawakubali mtuulize maswali, mpige simu, andika ujumbe mfupi, nenda Facebook, mambo haya yote alafu ili tuweze kuwafikisha. Walimu, wiki iliyopita tuliangazia ule mwanzo kutuonyesha kwamba ni Mwenyezi Mungu aliteremsha mambo haya, akampa Yesu, naye Yesu akamletea Yohana ambaye alikuwa ni jamaa aliyependwa na Kristo, Kristo alipokuwa hapa duniani.
Yohana. Ndio.
Ukisoma Biblia inasema kwamba Yohana alikuwa analala kwenye kifua cha Yesu.
Cha Yesu kweli.
Na unakuta mambo anayokatibu katika vitabu vyake, kitabu cha Yohana, alafu pia alipoandika kitabu nyaraka, ile nyaraka tatu, alafu sasa alipopewa sasa ufunuo, unakuta kwamba hizo zake alipoandika zote si zake haswa, ni Mwenyezi Mungu ananena kupitia kwake, lakini zina upendo mkuu, ama anaongea juu ya upendo.
Waraka.
Huyu jamaa anaitwa Yohana. Sasa lakini Yohana mwenyewe alikuwa ni kama yeye ni kama mchungaji wa kanisa la Efeso lile la kwanza, kuanzia Yesu kwenda zake hadi kipindi fulani ambacho pengine wiki ijayo ndio tutaiweka vizuri. Lakini muhimu ni hii kwamba Yohana alikataa kuvukizia uvumba miungu ya Warumi akiwa Efeso.
Kweli.
Nakumbuka Efeso ilikuwa ndo mji ambao ulikuwa wa biashara, mji mkubwa. Sasa alipokataa hivi ile akachukuliwa akaenda kuuawa. Sasa yeye walikuwa wanataka kumuua na ujuzi mkubwa, kumuua katika hali tata ambayo hatujasikia mtu mwingine kauawa hivyo. Walichemsha mafuta yakawa yamechemka yametokota vizuri, na nafikiri ilikuwa mara 7 zaidi ya joto. Alafu wakamchukua wakamtumbukiza.
Tumbukiza mle.
Alipotumbukizwa Yohana mwenyewe hakufa. Sasa vile hakufa, wakashindwa njia nyingine ya kumuua, ndipo wakampeleka Kule kisiwa cha Patmos. Kumbuka kisiwa cha Patmos hakina chochote, kina mawe tu, na wale ambao wameletwa kule wengi walikuwa ni maabusu ambao ni wa kisiasa ama wafungwa wa kisiasa. Sasa kumbuka Yohana analetwa katika mazingira aina haya. Walimu, nataka kwanza tuende katika kitabu, nafikiri nimeweka utangulizi.
Kweli.
Nataka tuende katika kitabu cha Zaburi 73. Mwalimu Gunda, ni nini tunaambiwa katika Zaburi 73 kuhusiana na mateso haya ambayo Yohana alipitia? Unajua wale watu wa siku zile walikuwa wakikushika utatandikwa. Hawakuwekwa hao, watakuwa hakuna human rights siku hizo. Watakutandika, watakufanyia mambo mengi. Endelea mwalimu.
Asante mwalimu. Nilikuwa naomba mtazamaji jambo la kwanza ambalo nafikiri kwamba walimu waliweka vizuri wiki iliyopita kwamba kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho ni ushuhuda wa Yesu, ufunuo wa Kristo Yesu.
Kweli.
Kwa hivyo ni kitabu ambacho kinamzungumzia Kristo. Kwa hivyo kama unampenda Kristo, pende kitabu cha Ufunuo, maana ni ushuhuda wake.
Kweli.
So, katika Zaburi 73 kuna mwandishi anaitwa Asafu.
Asafu ndio.
Na Asafu alipotazama, alipoangalia jinsi waovu wanavyoendelea, wanaishi katika unawiri, wako na mali, hawaoni mabaya yote, na pia hata miaka yao yanasongezwa tu, wanakuwa na miaka mingi katika maisha haya.
Ndio.
So Asafu akashangaa, na wenye haki nao wanaishi maisha ambayo ni ya dhiki, ni ya taabu, ni ya shida, ni ya mateso. Akashangaa, anaandika katika fungu la 16, lakini mpaka alipoingia katika hekalu, alipoenda mbele, nilikuwa naomba uisome mtumishi.
Naam, mstari wake wa 16,
Asante. Inasema.
Mstari 16, 17.
16, 17, Zaburi inasema hivi: nami nalifikiri jinsi ya kufahamu hayo,
Inasema.
Ndio.
ikawa taabu machoni pangu, hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu, nikautafakari mwisho wao.
Asante. Alipoingia katika patakatifu, katika hekalu,
Yaani alipoingia kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu.
kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu, maana hapo ndipo Mungu mwenyewe ametupa kielelezo cha mpangilio yake yote.
Ndio.
Alipofika hapa ndipo akaona mwisho wao, ya kwamba kumbe mwisho wao si mazuri jinsi ambavyo tunavyoona, mwisho wao itakuwaje. So anatuletea, ndio maana leo tumeletewa picha hii ya kwamba ya hekalu ama patakatifu. Maana ni kitu gani ambacho tunajifunza? Ya kwamba kumbe tunapomwamini Kristo Yesu haimaanishi kwamba maisha yatakuwa nywee.
Ndio.
Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 16:33 ya kwamba nimewaambia haya ili muweze kuwa na amani ndani yangu.
Ndio.
Ulimwenguni mtaona dhiki, lakini muweze kuwa wachangamfu, kwa sababu mimi nimeshinda ulimwengu.
Nimeushinda ulimwengu.
Yesu akasema kwa yeye mwenyewe katika maisha yake ya dunia hii alipitia dhiki na shida nyingi, lakini akashinda ulimwengu. Kumbe kuwa ndani ya Kristo Yesu si kitu ambapo watu wanasema kwamba ukiwa ndani ya Kristo Yesu ni raha, starehe, utakuwa na nini. Katika ndani ya Kristo Yesu.
Kama unayashiriki mateso yake. Lakini uzuri ni moja, unajua ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza 4:13 anasema kwamba mkiona mateso haya yanakuja kwenu, haya mateso yalimaanisha kuja.
Ndio.
Msione ni kama ni kitu cha ajabu ama kigeni, kwamba kumbe baada ya mateso naye ataweka katika hali ambayo hata nyinyi mtashangaa ya uzuri wa ajabu, na nyinyi unajua ni mtakuwa washiriki wa mbingu.
Kigeni kinachotokea kwenu. Ndio.
Sasa mwalimu, asante kwa kutuwekea hivyo. Sasa tunaona kwamba mateso ya Yohana hayakuwa katika hali ya hasi vile, kwa sababu hapo katika mateso haya aliwahubiria watu katika kisiwa, na pili akaletewa kitabu. Mwenyezi Mungu anamtayarisha kwa ajili ya kuleta kitabu. Mwalimu Edwin, nafikiri kwa kuendelea tu, unajua mara nyingi sisi tukishikwa na shida, sisi kidogo hata tunaanza kumkufuru Mwenyezi Mungu, ama hata tunaanza sasa tunatashwishi naye kama ako kweli.
Naam.
Unaweza tuambia nini watu ambao saa zingine tukishikwa na shida tuko vile?
Asante mwalimu. Nakumbushwa kitabu cha Mhubiri 7 mstari wa 8 ambalo linasema kwamba ni heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Hatima yake hata katika mashindano ya mbio sivyo ulivyoanza. Kinachokuwa na umuhimu umemaliza vipi? Na Tunapokuja sasa katika maisha haya, Yohana huyu nikimzungumzia kidogo tu maisha yake, ni mwana wa Zebedi, ana ndugu yake Yakobo, wanaalikwa katika ule mwaliko ambao Petero ameitwa, samaki ni wengi, wakakuja kusaidia.
Ndio.
Kwa hiyo ni mojawapo wa wale mwanzo katika huduma ya Kristo walioalikwa mwanzo.
Kweli.
Akaishi na Kristo, akashuhudia miujiza yote Kristo alitenda. Hata Kristo akiangikwa msalabani anasema kwamba Yohana anamkabidhi mamake pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo amepita katika mazuri yote akiwa na Kristo.
Mm.
Hata Kristo akapaa mbinguni miongoni mwa wale 120, Roho Mtakatifu kavuviwa kwake, anakuwa mzee wa kanisa, anashughulikia makanisa.
Mm. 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 Mm.
Sasa kama ulivyosema, kwa swala la imani anakataa kuabudu sanamu za Kirumi, anakuja kufungwa pale.
Mm-hmm. Mm. Kwa haraka mwalimu. Mm. Ndio.
Lakini kufungwa pale, umesema vizuri, ni kwamba unapomwangalia Yohana utamwonea huruma, kumbe Mungu amemweka pale kwa sababu. Kwa haraka Ayubu kapitia masaibu mengi, lakini mwisho wake anasema kwamba mimi ninajua ya kwamba ni kama dhahabu inayopitishwa kwenye moto, hatima yake ni kwamba niwe safi, ambapo nitakuwa imeondolewa mawaa.
Mm. Kweli.
Petero kasema wazi ya kwamba baada ya yote tunapata subira, tunapata uvumilivu na tunaandaliwa kwa ajili ya uzima unaokuja.
Mm. Isaya 43 mwalimu. Isaya 43 mstari wa 2.
43 43 mstari wa pili unasema, ujapopita katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharakisha.
Ndio. Mm. Mm-hmm. Mm.
Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Mm. Mm. Mm-hmm. Alafu pengine kitabu cha Zakaria 13 mstari wa 8 na wa 9. Nafikiri tunapenda sana hiyo haya tukiwa katika mazingira fulani.
13 Zakaria.
Zakaria 13 mstari wa 8.
Zakaria 13:8 inasema, hata itakuwa ya kuwa katika nchi yote mafungu mawili yatakataliwa mbali, na watakufa, asema Bwana.
Mm. Mm-hmm. Yatakatiliwa. Ndio. Mm. Mm-hmm.
Lakini fungu la tatu
Hapo sasa, lakini fungu la tatu ambalo ni kanisa lake litafanywa nini?
litabaki humo, litabaki humo, nami nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo.
Endelea, lakini endelea mwalimu. Mm. Mm-hmm. Mm. Unasikia? Aha. Aha. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nitaliitia jina langu, nami nitawasikia.
Mm.
Mimi nitasema, watu hawa ndio wangu,
Watu wangu.
Watu wangu.
Mm.
nao watasema, Bwana ndiye Mungu wetu.
Ni Mungu wetu.
Mwalimu.
Mwalimu, najua unataka kusema kitu.
Asante mwalimu.
Mm.
Kumbe kuna hii ni ahadi ambayo Mungu ametoa, ni ahadi ya kweli.
Mm.
Na tunaona Yohana katika kisiwa cha Patmos anasema kwamba ni kwa sababu ya ushuhuda wa Yesu.
Mm.
Ndio.
Mm. Mm.
Tunaona mifano mingine kama Shadraki, Meshaki na Abednego,
Mm. Mm.
Aha, Danieli 3.
Mm-hmm.
kwa sababu ya kukataa kuabudu sanamu ya mfalme Nebukadneza,
Sanamu.
Mm.
wakatupwa katika tanuru la moto na ikaongezwa ukali wake mara 7.
Mm.
Lakini wakasema liwe liwalo, hawataliabudu sanamu. Lakini Mungu kwa sababu ya ahadi yake kweli, walipotupwa ndani hata
Mm.
Akawatetea
hawakuunguzwa na moto.
Mm.
Nebukadneza anaona wanne ni kama mwana wa Mungu.
wa Mungu.
Kumbe Mungu akiahidi ya kwamba hata Yesu akaambia wanafunzi wake, tazama nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dahari.
Mm.
Jamani mtazamaji, hata tutapopita katika dhiki, kama ni kwa sababu ya Kristo Yesu, tusimame imara, maana Kristo ameahidi kuwa nasi mpaka mwisho, hata tuache.
Mm. Ndio. Amen. Amen. Hajatuacha upweke. Anasema nitakuwa nanyi.
Amina.
Mtazamaji, katika hadithi hiyo anayoisema, nafikiri ukiangalia unakuta kwamba anasema kwamba Kristo alishuka katika tanuru ya moto.
Ndio.
Na katika tanuru hii ya moto Kristo anakuja anapoesha tanuru, hata vijana wakitupwa ndani inakuwa kama hakuna joto. Lakini kuna point hapa. Vijana walipotoka katika tanuru ya moto, Kristo hakutoka. Kristo bado amebaki kwa moto akijua kwamba watu wake wengine watatupwa kwa huo moto. Sasa bado amebaki huko ndani ya moto.
Moto ulao.
Bado ako kwa ule moto ili afanye nini? Ili aweze kuwaokoa wengine ambao watatupwa katika moto. Walimu,
Naam.
ukisoma katika huo Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba nilikuwa katika roho siku ya Bwana. Nipe habari Mwalimu Edwin.
Asante. Nilikuwa katika roho siku ya Bwana. Siku ziko nyingi, lakini kuna siku Bwana anayoita yake.
Mm.
Upesi tu. Anazungumza kwenye kitabu cha Kumbukumbu 5 13, 15. Anazungumza na watu aliyowatoa katika utumwa.
Ndio.
Kwa sababu amekwisha wakomboa katika utumwa, sasa anawapa Sabato. Nalinganisha na kitabu cha Kutoka 20 mstari wake, hata tukianza mstari wa kwanza, anajitambulisha kwamba mimi ndiye Mungu niliyewatoa katika nchi ya Misri, na kwa sababu nimewakomboa, sasa anawapa amri.
Ndio. Ya Misri. Kweli.
Sasa unapofululiza unakuja kwenye kitabu 58 mstari wake.
Hapo mwalimu, ina maana kwamba amri kapewa kina nani?
Naam. Amri inapewa waliokombolewa, waliotolewa katika utumwa.
Amina. Endelea mwalimu.
Sasa kwa sababu hiyo ndo sasa Bwana katika kitabu cha Isaya 58, niruhusu tu nisome pale, maana kuna jambo la msingi ambalo limewekwa pale.
Ndio.
Kitabu cha Isaya hiyo 58 mstari wake.
58. Ya 13, lakini anza 12 ili tuelewe mantiki yake.
Naam. Aha, nimefika pale 58:12. Naam, inasema hivi: Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia.
Ndio. Ndio.
Kama ukiugeuza mguu wako usialifu Sabato, usifanye anasa siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato kuwa siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukaitukuza na kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kuyatafuta, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka.
Ndio. Ndio. Endelea mwalimu.
Bwana anaahidi kutuinua kwa sababu gani? Kwa kutengeneza mahali palipobomoka. Mahali palibomoka vipi? Mungu alitupatia amri ikiwa ni kigezo, ikiwa ni mwongozo wetu katika uhusiano wetu naye, na kwa sababu ya kukaidi kwetu tukabomoa.
Ndio. Kweli. Ndio.
Isaya 59:1-2, dhambi imesababisha mwanya. Kwa hiyo tutakaporudi katika kutekeleza mapenzi ya Mungu tutakuwa ni wenye kujenga nini?
Kweli.
Ni wenye kujenga mahali palipobomoka.
Mahali palipobomolewa.
Kristo sasa anapozungumza kuhusu siku hii, anataja kwamba ni siku yangu, kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Hapo sasa kwamba anasema yeye ndiye Bwana wa Sabato.
Wa Sabato.
Kwa hiyo siku inayoitwa siku ya Bwana ni siku ya Sabato.
Ndio.
Ndiyo siku inayozungumziwa kwenye kitabu cha Isaya 58 ambayo tumesoma, inayozungumziwa kwenye kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 hadi 11.
Ndio.
Kwa hiyo Yohana ako kwenye roho siku ya Sabato.
Na unajua Yesu, hadithi ama mambo haya yanarudiwa mara tatu.
Ndio.
Ukisoma Mathayo 12 hiyo 8 inasema na mwana wa Adamu yeye pia ndiye Bwana wa Sabato.
Ndio. Ndiye Bwana wa Sabato.
Ukienda Luka 6 mstari wa 5 inasema vile vile.
Vile vile.
Ukienda Marko 2 mstari wa 28
27.
Ndio, vile vile.
anasema vile vile. Sasa tunakuta kwamba kuna kwa kizungu tunaita consistency. Mambo haya yanatiririshwa na hawa jamaa wote watatu, kumaanisha kwamba siku ya Bwana ni moja.
Ndio.
Katika wiki kuna siku 7 na kuna siku ya Bwana.
Ndio.
Na siku hii, najua kitu cha maana ambacho tunatakana tuelewe. Pengine mwalimu tusomee Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa
Naam.
15.
15. Pengine mwalimu Gunda, alafu utatoa sherehe yake.
Ni kweli.
Naam, 5:15 kitabu cha Kumbukumbu.
15 ndio Kumbukumbu la Torati. Kumbuka hapo mwanzo, katika Mwanzo 2 mstari wa 2 inasema na Bwana akamaliza kuumba, na siku ya 7 akastarehe, akaacha kufanya kazi yake. Alafu siku hiyo mstari wa 3 inasema akaitakasa, akaibariki.
Ndio.
Na siku hii anawapea hawa wawili ambao ni Adamu na Hawa, si Waisraeli, ni Adamu na Hawa ambao ni watu.
Nao ndio. Naam.
Ende tusome mwalimu.
5:15 kitabu cha Kumbukumbu linasoma, nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Endelea mwalimu.
Asante mwalimu. Kumbe katika maandiko matakatifu kuna siku ya Bwana,
Kweli?
Ndiyo.
na vile ambavyo mshaeleza hapo mwanzo, Kitabu cha Mwanzo 2, Mungu akafanya kazi kwa siku 6. Siku ya 7 Mungu akaibariki, akaitakasa, na Mungu akastarehe.
Kastarehe.
Ndio.
Kwa nini anaibariki na kuitakasa na kustarehe? Kwa maana anaitenganisha ama anaitenga liweze kuwa siku takatifu, siku inayoitwa kwa jina lake, siku ya kusherehekea
Ya kusherehekea maumbile, uumbaji.
Uumbaji.
uumbaji, na pia tutakuta kwamba pia ni kusherehekea ama kukumbuka ukombozi wetu.
Ndio.
Ukombozi ndio.
Jambo lingine ya kwamba sabato hii tunaona ya kwamba tangu mwanzo Adamu na Hawa wakapewa. Wana wa Israeli wanapotoka katika nchi ya Misri, ndio katika mlima tunaona kwamba Mungu anaweka hii katika sheria zake 10, katika amri 10 anaweka katikati amri hii ya Sabato.
Ndio.
Anasema mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7
Ni
Ni siku ya Bwana
ni Sabato ya Bwana
Sabato ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako.
Mungu wako.
Katika siku hiyo wewe wala mwana wako wala binti wako.
Katika siku hiyo wewe wala mwana wako, amehesabu sasa wanadamu
Ndio.
Wala mjakazi.
na vitu ambavyo viko duniani. Kwa hivyo Sabato hii inaanza uhusiano wa kwanza na Mungu,
Na Mungu.
Ndio.
uhusiano wa pili
Na wanadamu.
Na watu.
na watu. Kwa hivyo ni sheria ama ni amri ambayo ndio inaunganisha amri zote 10. Ndio maana Yohana alipoiona baadaye anaona kwamba katika amri 10 ndio amri ambayo imezungukwa na ina nuru kubwa.
Na nuru.
Jambo la tatu ni kwamba Sabato hii tunaona Yohana ambaye miaka mingi baada ya Yesu amepaa ameenda mbinguni, watu wanasema kwamba Sabato iliisha juu ya msalaba. Tunamwona Yohana katika kisiwa cha Patmos miaka mingi baada ya kifo cha Yesu na Yesu ameenda mbinguni, katika siku ya Bwana.
Ndio.
Kwa hivyo Yohana hata akiwa katika kifungo
Katika ufungwa bado.
Ndio.
bado anakumbuka Sabato.
Amina.
Alitunza siku ya Sabato na kasare, na alipokuwa anapumzika siku ya Sabato, nataka kuamini kwamba hakukuwa na kanisa pale, alikuwa anaabudu Mungu chini ya mti.
Kristo akajitokeza kwake.
Na ndipo siku hiyo katika Mungu akajifunua kwa Kristo akajifunua kwake. Sabato ni siku ya Bwana.
Mtazamaji, kama vile walimu walivyonukuu ama walivyosema, tunakuta kwamba siku hii ambayo tunaongea juu yake, siku ya Sabato, watu walijaribu kuibadilisha. Ningependa mtazamaji aniangalie ninapomwambia katika kamera hii. Nataka aniangalie. Nafikiri fundi wa mitambo anasahau. Tunaona kwamba, mtazamaji, kumbuka kitu kwamba katika Yohana 20 mstari wa 19 inasemekana kwamba wao wanafunzi wa Yesu walipokuwa ndani ya nyumba kabla Kristo aje kuwapata, ukisoma 20:19 inasema walikuwa waoga, wamejificha mle ndani ya nyumba kwa sababu ya uoga ya kushikwa na Warumi ama na vile walikuwa wamesingiziwa na makuhani. Shida ilikuwa ni kwamba walijua kwamba makuhani walisema, enendeni muambie watu kwamba mwili wake uliibiwa. Sasa wakasema, lakini sema ni hawa wanafunzi wake walioiba mwili, sasa washikwe.
Aha.
Sasa wakawa wamejificha. Lakini watu wenzetu wakaja wakasema, walikuwa wanaabudu siku hiyo ya kwanza ya juma aliyofufuka Yesu. Lakini Biblia haisemi hivyo. Sasa hapo hatuwezi tumia aya hiyo kuonyesha kwamba ibada ya siku ya Jumapili imeanza. Kwa sababu siku hiyo hawakuwa wao kwali wanaabudu, walikuwa ni uoga wamejificha. Pili, mtazamaji, ukisoma katika Matendo ya Mitume 20 kuanzia mstari wa 7 ukiendelea, unaweza anza mstari wa kwanza Matendo 20, lakini ukifika mstari wa 7 na wa 8, ukianza mwanzo unakuta kwamba Paulo siku ya kwanza ya juma ambaye ni siku ya Jumapili, Paulo ameenda kuhubiri katika mji fulani kwa sababu asubuhi alikuwa anaondoka kwenda Troa, ana safari. Sasa Paulo alipofika pale akaona kwa sababu nina ujumbe wa kuwapa watu hawa, heri nihubiri usiku, kwa sababu Biblia inasema akahubiri mpaka usiku wa manane. Pointi ni hii wapendwa, alikuwa amehubiri Sabato, lakini ilipofika jioni, katika himaya ya Biblia siku huanza jioni ikaisha jioni.
Hadi jioni.
Siku ya kwanza saa 6 usiku ilianza Rumi ambayo haiko katika Biblia.
Kweli.
Lakini hata tunajua Yesu alisema katika Danieli 7 kuanzia 25 na 24 na 25 kwamba watabadilisha, wataazimu kubadilisha majira na
Wataazimu.
Na sheria.
sheria. Sasa tunakuta kwamba mwaka wa 336 AD ndipo siku ikabadilishwa, haikubadilishwa hasa, wanadamu wakasema sasa wanaanza kuabudu Jumapili kwa sababu imebadilishwa sasa, lakini Mungu mwenyewe hakubadilisha. Sasa sikia hapa kwamba siku hiyo ya Paulo tunayoongea katika Matendo ya Mitume 20 mstari wa 7, hadithi hiyo ni kumuhusu Yutiko.
Si kubadilisha siku ya ibada. Walikuwa third floor, walikuwa katika chumba gorofa ya tatu. Yutiko aliposikia Paulo mpaka akalala akaanguka akafa, Paulo akashuka akamfufua. Na inasema kwamba ilikuwa siku ya kwanza ya juma. Lakini kumbuka siku inaanza saa ngapi?
Naam. Jioni.
Walawi 23, kitabu cha Walawi 23:32 inasema siku inaanza jioni inaisha jioni.
32.
Maana yake ni Sabato ilipofika jioni, Paulo akaona mambo hayajakwisha, akaanza kuwahubiria mpaka saa 6 usiku. Ya tatu, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16 kuanzia mstari wa kwanza. Pia marafiki zangu wengine wamesema siku hiyo inaonyesha kwamba walikuwa katika kanisa na Paulo akasema watoe sadaka. Sadaka hiyo ikaenda kuwasaidia watu Yerusalemu ambao walikuwa na njaa, na kwa sababu njaa ilikuwa imeingia kule. Lakini sikia mtazamaji, Paulo anasema chukueni vyakula hivyo siku hiyo ya kwanza ya juma, muviweke kwenu hadi nitakapomtuma tuwatuma watu waje wavichukue ili tupeleke wapi?
Kwenu.
Hawajasema wako katika mazingira ya kanisa. Wanasema kwamba chukua vitu hivi weka kwenu. Kizungu ndicho kinaweka vizuri, lakini wanasema weka kwenu hadi nitakapokuvichukua. Hadi sasa vile tunavyoongea, Mungu hajabadilisha siku yake, siku ya ibada, na siku ya Sabato ni siku ya Bwana.
Amina.
Walimu, sasa tunakuta kwamba huyu jamaa anamuona Yesu.
Naam.
Nafikiri kwa ufupi tu mwalimu, ili tuende kwa sababu sehemu nyingine nyeti mbaki.
Asante. Anapomuona Yesu siku ya Bwana, Sabato, kwenye kisiwa cha Patmo, anamuona katika usuli wa kibinadamu, lakini nuru inayoangaza kutoka kwake, maana amevaa vazi joho ndefu jeupe linalomfika miguuni, ule utukufu anashindwa kuustahimili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ieleweke, huyu ndiye Yohana aliyelala kifuani pa Yesu.
Mwa Yesu.
Sasa anapomwona Yesu katika utukufu wake, anashindwa kustahimili uwepo wa Kristo kiasi kwamba anaanguka miguuni pake. Si kwamba wako pamoja, lakini taswira ile picha anayoiona. Jambo jingine ni kwamba pamoja na utukufu huu wote, anamwona Kristo katika hekalu akiwa ni kuhani mkuu anayetembea katikati ya vinara, ikiwa na maana gani?
Ndio. Amina.
Ya kwamba Kristo anahudumu akishughulika na makanisa yake.
Na makanisa yake.
Jambo linalomtia moyo ni kwamba yupo matesoni, lakini Kristo anajali mahitaji ya kanisa, anashughulikia.
Mwalimu.
Asante mwalimu.
Kumbuka kwamba amesema Kristo anashughulikia makanisa.
Yes.
Mtu anaweza sema kwamba Kristo ana makanisa tofauti mengi. Sasa nafikiri ieleweke, tukisema hivyo tunamaanisha nini?
Kisawa.
Asante mwalimu. Kristo anashughulia makanisa. Maana yake nini? Taeleza. Jambo la kwanza ni kwamba Kristo, Yohana anamuona Kristo akiwa katika hekalu.
Ndio.
Hekalu gani?
La mbinguni.
Hekalu la mbinguni.
La mbinguni.
Ndio.
Maana Kristo alipokufa 31, alipokufa tu juu ya msalaba akasema imekwisha. Kazi ya hekalu la dunia ikakwisha.
Ikakwisha, ndio.
Yesu anapofufuka, anapopaa kwenda juu mbinguni, alipoenda mbinguni, Stefano anapoona anamuona akiwa ameketi kwenye mkono wa kuume ya Baba, akiwa katika patakatifu. So Yohana anamuona Yesu akiwa katika hekalu la mbinguni, tofauti na vile ambavyo sisi leo bado tunamuona Yesu akiwa juu ya msalaba. Yesu hayuko juu ya msalaba.
Alitoka.
Yesu alitoka kitambo sana. Sahi ako hata alishatoka mahali Yohana alimwona, sasa ako patakatifu mno. Hiyo tutaingia baadaye. Jambo la pili, Yesu anashughulia makanisa.
Ndio.
Ni makanisa gani? Tutafika katika kitabu cha Ufunuo 5. Maana ilikosekana mtu ambaye angefungua muhuri wa kitabu hiki sipokuwa ni mwana
Kitabu.
Mwana kondoo.
kondoo aliyechinjwa.
Amina.
Ni kitabu gani? Ni kitabu ambacho kimebeba historia ya kanisa la Mungu katika vizazi vyote mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili.
Cha Danieli. Ndio.
So makanisa gani ambayo anawashughulikia? Tutayasoma, maana ni barua kwa makanisa 7.
Ndio.
Kanisa la Efeso, Smirna, Thyatira, Pergamo, Sarde, Philadelphia, mwisho Laodicea.
Thyatira na hatimaye Laodikia.
Laodicea.
Tunajua kweli makanisa haya yalikuwemo katika Asia wakati huo, lakini palikuwa na makanisa mengi sana. Kwa nini 7? 7 maana yake ni ukamilifu.
Kweli.
Kwa hivyo ni kanisa la Mungu katika ukamilifu. Yaani kuanzia kipindi ambacho Yesu amekufa kwa ajili ya, maana alikufa kwa ajili ya kanisa lake.
Ndio.
mpaka atakapokuja mara pili.
Ndio.
So ni vipindi ambavyo kanisa vilitapitia kwanza Yesu alipokufa, na vipindi hivi cha kwanza ni Efeso, tutaingia ya pili mpaka kipindi cha mwisho
Cha Laodikia.
Kihistoria sasa.
historia. Kumbuka Yesu akamwambia, anaambia Petro, wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu ambaye ni yeye
Nitalijenga
Nitalijenga kanisa langu,
nitajenga kanisa langu, wala malango ya
ambalo
ya kuzimu hayatalishinda.
kuzimu hayatamshinda. Kwa hivyo Kristo aliahidi ya kwamba ili kanisa lake ni yeye atalishughulikia na atalishindania, na Yesu huyu ndiye anaishughulikia kanisa lake.
Amina.
Ndio maana tumesoma hapo nyuma, japo twapita katika dhiki na shida, Kristo anatushughulikia.
Amina. Amina. Mwalimu, kuna kitu nataka pia mkiseme.
Naam.
Amina.
Kuna mambo yamebaki mengi, sasa mtafanya haraka.
Kweli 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 mwalimu.
Tunakuta kwamba mbona kanisa linaonyeshwa vinara? Hivi vinara mwalimu zinasimamia nini? Na hivi vinara vile vinavyoonekana ni vipi vinaonyesha picha ya kanisa?
Mwalimu, ningeomba usome kitabu cha Hesabu haraka haraka.
Naam.
Hesabu 8. Maana hapo ndipo Musa na Haruni. Hesabu 8, najua muda umesonga.
Mwalimu, muda wetu ni mfupi. Baki
Soma haraka.
Hesabu 8.
dakika 5.
Naam, niko pale Hesabu 8.
Mko pale.
Mstari.
Anza 1 na 2.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni ukamwambie, utaziweka taa hizo, taa saba zitatoa nuru hapo juu ya kinara cha taa
Ndio.
Asante. Vinara hizi zilikuwa zitoe mwangaza
Ndio.
daima
daima. Nakumbuka
Yaani haya makanisa yalikuwa yatoe neno
Yesu anasema nyinyi ndio taa, nuru ya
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 ulimwengu.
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 Kanisa la Mungu ni kama taa kwa ulimwengu.
Ndio.
Taa kubwa ni Kristo mwenyewe.
Ndio.
Ndiye kinara kikuu, lakini makanisa vinara 7. So ni ya kwamba Kristo, vinara 7 hizi ni makanisa ya kwamba katika vipindi vyote hivi, katika kipindi chote mpaka mwisho wa dahari, kanisa la Mungu litakuwa kama kinara, kama taa kwa ulimwengu, liweze kuonyesha utukufu wa Yesu, liweze kuonyesha uzuri wa Yesu, ziweze kutoa mwangaza wa Kristo Yesu mwenyewe.
Ndio. Ndio. Sasa kanisa lilikuwa limeacha kutoa nuru, ni kanisa limekufa.
Alimekufa.
Na tunakuta kwamba nuru hiyo taa ilikuwa inawekwa, inaongezwa
Mafuta,
Mafuta,
mafuta.
mafuta.
Sasa kumbe kanisa lazima liongeze mafuta.
vitambi.
Na ni kuhani anaongeza.
Lazima ni kuhani anaongeza mafuta, anawahubiria kila saa, akiendelea kuwapa ukweli ili wakaende nje wakaangaze mwanga. Na kinara chenyewe kimechongwa chongwa, sasa kumaanisha mafuta ni Kristo mwenyewe, ni Roho Mtakatifu.
Na mafuta ni nani? Amina.
Mwalimu kwamba hii habari inatuhusu sisi nini?
Naam.
Iliwahusu nini wa zamani? Alafu kiunabii inahusu nini na sisi inatuhusu nini? Kumbuka tumbaki na dakika 4 tu.
Asante. Asante. Kanisa la Efeso, tatizo walilokuwa nalo kubwa, wanaishi katika kipindi ambacho mateso yako mengi kwa sababu ya ibada ya vinyago vilivyokuwepo miongoni mwao.
Ndio.
Waliokataa wanaadhibiwa kama Yohana kwenye kisiwa cha Patmo.
Ndio.
Kristo anapoandikia malaika kwa kanisa la Efeso, hivi anaandikia mchungaji, anaandikia mjumbe wa kanisa la Efeso.
Ndio.
Ni tofauti na waraka wa Paulo kwa Efeso, maana Paulo anaandikia washiriki, lakini barua hii inaandikiwa mchungaji.
Ndio.
Anasema ya kwamba wewe, mimi ninajua bidii yako na najua subira yako, ya kwamba wewe umestahimili na haukuvumilia wanaojiita manabii na sio manabii miongoni mwako.
Kweli?
Tatizo dogo ni kwamba linaonekana tatizo ya kwamba upendo wako wa kwanza umeuacha.
Umepoa. Kweli?
Upendo wako unapopoa, sasa mimi nakupa ushauri ya kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Baada ya kwamba sasa umetubu, ukishatubu, kumbuka umetoka wapi, utubu. Baada ya kutubu, regea katika njia yako ya sawa. Unaporegea katika njia yako ya sawa, sasa nakupa ahadi ya kwamba sasa atakayeshinda nitampa nafasi ya kula matunda alafu katika mti wa uzima.
Katika mti wa uzima.
Ikiwa na maana gani? Ijapokuwa masaibu yamekuwa makali, mumeushikilia ukweli, mumekataa waliokuwa wanaboronga injili wa Nikolai, wanaosema ya kwamba Kilicho cha muhimu sasa ni kile ambacho kiko rohoni.
Wa Nikolai.
Acheni kuangalia vitu vingi, maana Mungu anaangalia roho, ambayo ni kinyume na maandiko kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 23 inayosema ya kwamba na Bwana Mungu mwenyewe awatakase katika roho, katika miili, katika nafsi zenu, ili muonekane msio na mawaa siku atakapokuja Bwana.
23.
Ikiwa na maana kwamba ni kinyume na maagizo, maana Bwana anataka tutakasike kikamilifu, kinyume na injili ya Wanikolai.
Unajua sisi tukiwa taa ya ulimwengu inamaanisha matendo yetu yanaonekana.
Bila shaka.
Na unajua kuoshwa kunaanza kwa ndani. Alafu kukiwa safi ndani kunaanza kuonekana na nje pia. Sasa mtu akisema ati bora roho unajua Wanikolai walikuwa wanasema bora roho ikuwe sawa, matendo hata yakiwa mabaya hakuna shida.
Hata mavazi hamna shida.
Sasa unajua hiyo si ujumbe wa Kristo. Mwalimu, dakika moja.
Asante mwalimu. Biblia inasema mafundisho ya Wanikolai.
Ndio.
Mafundisho kama vile mwalimu anasema ya kwamba mafundisho ya kwamba bora roho, mwili Mungu hana haja na mwili. Na fundisho la pili ambalo walikuwa nayo Wanikolai walitoka nalo. Hapo ndipo mafundisho ilitokea ya kwamba sheria za Mungu ziliisha juu ya msalaba.
Kweli.
Ni mafundisho ambayo hata leo yamejaa katika makanisa ya leo, ya kwamba sheria haziko. Yalianza na Wanikolai. Na tumeona katika Biblia ya kwamba Yesu hakumaliza sheria juu ya msalaba. Sheria zake ni za milele na hata milele.
Na mwalimu, kuna kitu kingine hapo kumesema kwamba watu hawa tukiangalia ni kwamba upendo wao umepoa na wameingia katika utaratibu ule ni kama wa kidunia tu, yani wako tu.
Poa.
Na unajua ndio shida tuko nayo walimu, kwamba hatuna upendo wetu ndio umepoa.
Hiyo ndio shida mwalimu.
Unajua hata sasa wacha tuache makanisa mengine, hata kanisa la Mungu la kweli bado tuko na shida.
Kweli.
Watu wanashinda kupigania viti, watu wanataka kuwa wazee wa makanisa, wanapigania vitu ambavyo ni vya kidunia hapa, tutaviacha hapa.
Mavyeo.
Sasa watu tunakuta kwamba wanapopigania viti hivi, upendo lazima hautakuwa, upendo wao utapoa. Halafu watu wameshinda sasa, hata mchungaji akija sasa ahubiri vizuri, aonyeshe kwamba watu wanastahili kutoka kwa njia zao mbaya, wanaanza kumpiga vita kwa sababu wanataka kukaa katika ule uwepo wa dhambi na kuzoelea na kufanana na ulimwengu. Na ndio shida tuko nayo kubwa. Walimu, samahani, muda umekwisha.
Unakumbuka mwalimu?
Tukirudi kutoka mapumziko
Asante.
mtazamaji, nafikiri mambo ni mengi tunataka kuyasema, lakini wacha tuende mapumziko, na tutakaporudi, ukiwa na swali piga simu ama tumba ujumbe kwa Facebook ama ujumbe mfupi ama arafa. Halafu ukipiga simu, mimi tu nakuomba tu leo kwamba punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kusikizana. Punguza sauti ya runinga yako ama enda mbali na runinga ili hata tunapoongea sisi tuweze kusikizana, kwa sababu kuna maswali mengi mazuri yanapotea kwa sababu hatusikizani, inabidi simu zikatwe ama zinakatika zingine. Tunakuomba tu. Mungu akubariki tunapoenda mapumziko.
Asante.
Mtazamaji, tulipokuwa tunaenda mapumziko tulikuwa tumekuarifu kwamba ukiwa na swali unaweza tupigia simu ama uende kwenye Facebook ama pia unaweza tuma ujumbe mfupi. Na tulipokuwa tunaenda mapumziko, mwalimu Aldrins, kuna jambo ulikuwa unataka kuligusia.
Naam.
Tulikuwa tunaongea juu ya Wanikolai na tunapongojea maswali kutoka kwa mwelekezi wetu.
Asante mwalimu. Nilichotaka kusema ni kwamba Wanikolai si watu wageni. Nicholas anayeitwa Nicholas alikuwa ni miongoni mwa wale mashemasi 7 waliochaguliwa kanisani kulipokuwa na tetesi ya kwamba wajane wametelekezwa. Alichagua pamoja na Timon pamoja na Filipo. Tunasikiza mengi kuhusu Filipo haswa na yule mtowashi wa kutoka Ethiopia. Na Nicholas hatujamsikia tena isipokuwa akihusishwa na maasi. Kwa hiyo uasi huu haukutoka nje ya kanisa, ni uasi unaoibuka na kuchibuka miongoni mwa watendakazi, viongozi wa kanisa.
Ndani ya kanisa. Asante. Asante. Hebu tupokee simu ili tuweze kumsikiza. Halo. Halo.
Hope Channel.
Hope Channel Kenya, karibu. Unaitwa nani?
Oyombera Teka Bungoma.
Teka Oyombera, tupe habari mzee.
Yes sir.
Endelea.
Sasa mimi niko na swali.
Nataka kujua Sabato na Sabato itengenezwa kwa ajili ya mwanadamu ama mwanadamu aliumbwa kwa ajili ya Sabato?
Hapo swali lako ni lini? Kwa sababu hiyo ni Mariko 2:27. Sasa inasema Sabato ilitengenezwa, nasema hapa Mariko 2:27 sio?
Inasema?
Ambaye inasema Sabato ilitengenezwa kwa ajili ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Sasa sijui swali lako ni hapo ama?
Ndio nilikuwa nataka nielewe mzuri ili nisitake kuwa na utatatishi.
Safi kabisa. Tutakujibu swali hilo.
Asante.
Asante sana Teka Oyombera kutoka Bungoma. Nafikiri swali nzuri. Hebu tupokee simu nyingine ili tuweze kuyakusanya maswali haya. Halo.
Halo,
Hope Channel Kenya, unaitwa nani?
mimi naitwa Karoli Mahenja.
Ehe, Karuri, endelea.
Niko hapa katika sehemu ya Nyandarua.
Endelea na swali lako.
Katika kitabu cha Warumi 14 mstari wa 5 na 6 patie,
Ndio.
nilikuwa nawauliza wahubiri, inaongea juu ya Sabato au inaongea juu ya siku gani? Anasema mtu mmoja anaona kuna tofauti kati ya siku
Asante.
na mwingine anaona kuna tofauti juu ya siku. Inaongea juu ya Sabato au inaongea juu ya nini? Tafadhali.
Asante, swali nzuri, Mungu akubariki. Nafikiri watu wamechangamkia maswali ya maana tu. Tuchukue simu nyingine. Halo. Halo, unaitwa nani?
Mimi naitwa Richard kutoka Mwea.
Aha, endelea Vincent.
Kitu ningetaka kusema, niko na maswali mawili mwalimu, lakini kabla niulize swali, niko na jambo la kuongeza. Niseme hivi,
Sekunde 30.
ni kweli swali langu nikuulize, niseme niulize, Yohana ni kweli alikuwa katika kile kisiwa cha Patmo.
Ndio.
Swali, alikufia kule ama baadaye alitoka kule? Na kama alikufia kule, tunaweza pata huyo hayo maandiko wapi, hiyo stori wapi? Swali lingine, na kama alitoka kule alikufia wapi? Jambo lingine niseme kweli, sababu umeizungumzia ni kweli, na katika kitabu cha Marko siku ya Sunday ni siku ya kuenda shambani. Unaposoma Marko 16 fungu lake la 12.
Marko 16. Ndio.
Kwa hivyo mnijibu hilo swali sasa, Yohana alikufia katika Patmo ama alitoka kule mwalimu?
Asante sana, swali nzuri. Mwalimu, nataka kungoja simu nyingine kama mbili hivi alafu tujibu maswali. Nafikiri ni maswali mazuri yanaulizwa na hawa wapendwa. Na tunaulizwa, nafikiri hilo swali la mwisho watu wameuliza sana. Tupokee simu nyingine. Halo.
Halo.
Halo, unaitwa nani?
Halo.
Halo, Hope Channel Kenya hapo, unaitwa nani?
Haya, hapa ni Hope.
Hope Channel Kenya.
Haya, ninalo swali nataka kuuliza.
Unaitwa nani kwanza?
Hello.
Unaitwa nani? Unaitwa nani jina lako? Nafikiri hatusikizani vizuri. Na ni mitambo tu. Hebu tupokee simu nyingine. Halo. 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 Nafikiri ilikuwa imeingia lakini hakutarajia. Alikuwa lakini nafikiri tupokee simu nyingine kama mbili, walimu mkitayarisha majibu, kwa sababu nafikiri maswali yaliyoulizwa mengine yalielekea upande mmoja tu. Swali la kwanza sijui, hebu tupokee simu nyingine kwanza alafu sasa tutashughulikia. Halo. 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 Kila amesahau yeye. Na simu yake ilikuwa imeingia vizuri. Tupokee simu nyingine walimu. Halo.
Hello.
Halo, unaitwa nani?
Hello.
Halo, nakusikia, unaitwa nani?
Oh, happy Sabbath.
Happy day.
Naitwa Mary Mora kutoka Mau Narok. Langu ni kuongeza kwamba Hello.
Halo, tunakusikia Mary, endelea.
Langu ni kuongeza kwamba katika hivi vinara saba ni kwamba vinara ni kanisa.
Ndio. Ndio.
Na Sasa tusipokubali neno la Mungu, haya mafuta kuongezwa kwetu kila wakati, we cannot go anywhere. Lazima tukubali Mungu awe ndani yetu Ile kujiambia sisi ni wa Sabato, jina Sabato halitatupeleka mbinguni.
kwanza.
Lakini tukikubali kuwa wanafunzi wa Kristo, having a teachable spirit, I think that will take us to heaven.
Asante, Mungu akubariki sana.
Okay, wewe pia Sabato njema.
Asante.
Maswali.
Maswali wale. Nafikiri kuna simu moja tu. Nisamehe, samahani. Halo. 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 Aya, walimu.
Swali la kwanza.
Ateka Oyombera.
Ateka kutoka Bungoma.
Aliongea juu ya Mariko
2:27
ambayo inasema kwamba na Sabato kwa ajili ya wanadamu
ilifanywa
wala sio mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Endelea walimu.
Wacha nichangie hii. Alafu mwalimu achangie swali la pili. Na mwalimu swali la tatu.
Ndio.
Tumejigawa. Je, Yesu anamaanisha nini? Ya kwamba mwanadamu hakufanywa kwa ajili ya Sabato, bali Sabato ilifanywa kwa ajili ya mwanadamu. Sababu gani? Sabato ni nini? Sabato ni pumziko. Hii ni maana ya Sabato.
Ndio.
Maana Mungu alipumzika. Unaposoma Waebrania 4:9 inasema kwamba basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Ndio.
Imesalia raha. Kwa hivyo Sabato ni pumziko, Sabato ni raha.
Ndio.
Ndio maana imewekwa kwa ajili yetu, iweze kuwa pumziko kwetu, iweze kuwa raha kwetu. Sabato sio tu sheria vile ambavyo watu wamechukua ya kwamba iweze kutawala ama iweze kuwa mzigo. Ndivyo wengi tunashika Sabato siku ya leo kama mzigo, ni kama tulifanywa kwa ajili ya Sabato. Kwa hivyo ni kama Sabato inatutawala, inafaa kuwa raha kwetu, pumziko kwetu, Tuweze kuifurahia
Kweli. Ili tumtukuze Mungu na tufanye kazi yake siku hii ya leo.
Amina.
Tuache kazi zetu.
Amina.
Amina. Swali la pili walimu.
Swali la pili linatoka kwa Karoli. Anatupeleka kwenye kitabu cha Warumi 15 mstari wake wa 5 hadi 6.
14.
14.
14 mstari wake wa 5 hadi 6, ambalo kauli hiyo inasema kwamba ya kwamba mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na mwingine aona siku zote kuwa sawasawa. Kila mtu athibitike katika akili yake mwenyewe. Kabla hatujafika kwenye mstari wa 5, kuna jambo ambalo mwandishi wa kitabu hichi anakizungumzia. Anatuzungumzia kuhusu jinsi ya kuwachukua watu walio wachanga kiimani. Katika mstari wa kwanza, yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Nani aliye mchanga wa imani? Katika kukua kwake atakuja na mawazo na kuona kwamba kwa mfano sasa katika mstari huu wa 4 na 5, si kila siku ina masaa 24. Lakini msingi wa kifungu hichi ni kwamba aliye mchanga kwa imani, ambaye anasema kwamba anakula mboga peke yake, anapokomaa anakuja kukumbana na ukweli jinsi ulivyo.
Kweli.
Na atakapopokea ukweli wa Filipi 3:2-13 inasema kwamba Roho mwenyewe atasababisha sisi kujua mapenzi ya Mungu na kutuwezesha kutenda. Kwa hiyo akikuwa Roho Mtakatifu akiwa mwalimu wake atamuongoza katika kujua ukweli wote na kuthibitisha.
Na siku hizo anazozisema, siku nyingi zilikuwa ni za sherehe ambazo zinapatikana Mambo ya Walawi 23 kuanzia mstari wa 5, ambazo zilikuwa pia ziliitwa Sabato kwa sababu zilikuwa siku za mapumziko, lakini zilikuwa siku ambazo zilikuwa zinaanguka kwa tarehe, si mwisho wa juma, ni tarehe.
Ndizo.
Na mwaka huu inaweza kuwa Jumanne, mwaka ujao ikuwe Ijumaa. Haikuwa ni siku ambayo ni mwisho wa juma. Swali lingine walimu.
Swali la tatu lilitoka kwa Vincent kutoka Mwea, ambaye anataka kujua, je, Yohana kafa kwenye kisiwa cha Patmo au la? Na kama alikufa kwenye kisiwa cha Patmo kimeandikwa wapi?
Asante. Tunakuta kwamba mambo haya tunayoyasoma tunajua kwamba Yohana kweli alikufa kule kisiwa cha Patmos.
Ndio.
Yeye hakutoka. Nafikiri mwalimu
Hakutoka.
Naniangalia ni kama una mawazo tofauti. Hakutoka, alikufa kule Patmos.
Hapana mwalimu na hatupati.
Lakini haijanukuliwa katika Biblia, lakini imenukuliwa katika vitabu vya historia, historia ya Josephus, hizo historia zinaonyesha kwamba alikufia akiwa Patmos.
Wanahistoria ndio.
Swali la pili pia aliuliza kitu pale.
Swali la pili kwenye kitabu cha Marko 16 mstari wake wa 12 akisema kwamba siku ya kwanza ya juma, siku ya Jumapili ni siku ya kwenda shambani.
Ndio, na ni kweli kwamba ukisoma hata kitabu cha Luka 24 tunakuta kwamba kwa siku ya kwanza ya juma watu hawa walipokuwa wanaenda kazi, tunaona Marko 16 inaonyesha walikuwa wanaenda kazi. Sasa ile tunataka kumuonyesha mpendwa katika runinga hii ni hii kwamba siku ya kwanza ya juma ilikuwa baadhi ya siku sita zile Mungu alisema katika siku sita fanya kazi yako yote.
Fanya kazi. Fanya kazi.
Lakini siku ya saba ilikuwa tofauti na siku hii kwa sababu katika siku za kwanza sita Mungu alisema ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya kwanza, lakini hakuzibariki wala kuzitenga. Lakini ilipofika siku ya saba akasema ni sabato ya Bwana Mungu wako, naye akawapa wanadamu. Alafu pia baadaye akawapa Waisraeli. Waisraeli si Waisraeli kuzaliwa. Katika Matendo ya Mitume katika Warumi 2:28-29 inasema Mrumi si Myahudi si Myahudi isipokuwa yule ambaye ametahiriwa kiroho, maanisha yule aliyemkubali Kristo.
Ndio.
Sasa mtu ambaye ni Myahudi kuzaliwa si yeye aliyepewa sabato. Aliyepewa sabato ni mtu ambaye alitoka Misri, yani alitoka kwa dhambi na kumkubali Kristo. Kuna swali lingine walimu?
Mwalimu, kuna kitu ambacho nilikuwa nataka tu kuongezea, maana swali ambalo ameuliza vile umejibu ni sawa, kufa kwa Yohana.
Ndio. Ndio.
Japo nimejaribu kusoma kuhusu kifo chake, waandishi wengine wametofautiana. Kuna mwandishi wengine waandishi wengine wanasema kwamba alikufa katika kisiwa cha Patmos katika uzee wake, na waandishi wengine wanasema kwamba alifunguliwa baadaye na akafa nje ya kisiwa cha Patmos, lakini hicho si cha maana sana, maana kujua kifo cha Yohana hakitakusaidia, si muhimu.
Ndio. Si muhimu. Muhimu ni Mungu alitumia Yohana aandike nini na ikinakuhusu nini katika maisha yako.
Yohana, amina. Hiyo ndio muhimu.
Francis Kabu anasema ako Marmanet, sijui alienda lini. Anasema ni vyema tufurahi. Unajua ni mtu tunajuana, anaishi Nairobi. Nafikiri alienda nyumbani. Anasema ni vyema tufurahi tunapoteswa kwa kutenda mema kuliko kwa kutenda maovu. Pia tufurahi katika dhiki, sababu inaleta saburi na udhibiti wa moyo. Shukrani. Mambo mazuri anayasema kwamba afadhali kuteswa kwa mazuri. Unajua pia hata mateso alipoandika Petro alisema nanyi mkishiriki katika mateso ya Kristo. Hakusema nje ya himaya ya Kristo.
Kweli, kweli.
Kama unateswa tofauti haimuhusu Kristo. Alafu nani Israel Kiplagat anasema kutoka Eldoret anasema Yesu aliingia patakatifu mno mbinguni. Kuna patakatifu na patakatifu mno.
Ndio.
Nafikiri hata hekalu la duniani lilikuwa na ile ya nje, sehemu ya nje kwa kizungu inaitwa outer court.
Ndio. Ndio.
Alafu hapo kulikuwa na mahali beseni ambayo ilikuwa ya kunawa, na kulikuwa na mahali ambapo chetezo cha kuwachinjia wanyama, mahali pa kuchinja wanyama.
Kweli.
Alafu ulikuwa unaingia katika mlango, alafu ukiingia ndani ya mlango upande wa kushoto kulikuwa na ile ya taa inaitwa nini?
Unaichawadha.
Hiyo vinara saba
Kinara, vinara saba vya taa. Mbele yako kulikuwa na chetezo cha kuvukizia uvumba.
Uvumba.
Alafu kando huku kulikuwa na
Mkate wa onyesho.
ya mikate.
meza ya mikate ya onyesho, mikate 12 ya wana wa Israeli, ya makabila 12.
Ya onyesho. 12 ya Israeli.
Alafu kulikuwa na pazia. Sasa nyuma ya pazia ndio kulikuwa na kiti cha rehema ambapo panaitwa patakatifu, patakatifu.
Ndiyo. Papa takatifu.
Sasa ndio tunasema Yesu alipofanya kazi yake ya duniani akauawa, ndio huko kuchinja wanakondoo. Alafu akaingia katika mlango. Ukienda Yohana 10 mstari wa 7 inasema mimi ndimi mlango, kumaanisha Yesu ndiyo mlango, yeye ndiyo kondoo aliyechinjwa, yeye ndiyo maji ya uzima.
Ndiyo.
Na haya maji ya uzima alipotoka akatuachia ubatizo kwa kuoga, sio?
Kweli mwalimu.
Akaingia katika mlango. Alipoingia katika mlango, vinara vya taa saba ndio mambo tunaoongea juu yake siku ya leo na wiki ijayo pia, kwamba akaacha makanisa yake ambaye ataanza Efeso mpaka yatakapofika ya Laodikia ambaye ni kanisa la mwisho kabla yeye kurudi.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa nayo taa ni nuru ya ulimwengu ambaye lazima sisi tueneze.
Ndiyo.
Mbele Katikati tunakuta kwamba kuna nini? Kuna chetezo cha kufukizia ama mahali pa kufukizia uvumba ambaye ni maombi yetu, na haya maombi lazima yapite kwa Kristo, kwa sababu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna mtu ajaye kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi.
Uvumba, maombi. Ndiye njia. Aha. Ila kwangu mimi.
Kando huku kuna mikate ambayo ni 12.
Aha. Neno la Mungu.
Mikate ni neno la Mwenyezi Mungu. Sasa neno la Mwenyezi Mungu, mikate ni 12, 12 ni ishara ya kanisa. Kumbe ni kanisa limejengwa kwa misingi ya neno na litabeba neno hili kupeana. Sasa kuna pazia, lakini pazia hii ilipasuka sasa katika dunia, lakini mbinguni unajua hekalu bado liko. Lakini Yesu mwaka wa 1844 alitoka patakatifu akaenda patakatifu mno.
Mno.
Swali na tunauliza ni sasa, kama alienda patakatifu mno, damu yake basi si ilikauka huku? Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo Yohana 5 mstari wa 6 inasema Yohana akatazama mbinguni na akamuona mwanakondoo ni kama amechinjwa. Maanake ni kuchinjwa kwake damu haijakauka. Alipomuona akaona damu bado ni mbichi. Maanake ni Yesu alipoingia patakatifu mno kuangalia faili za watu, ina maana kwamba damu yake bado haijakauka mpaka leo, ili kumsamehe hata atakayeokolewa leo na atakayemkubali leo atatakaswa hata leo.
Inatakasa, ndio.
Na alipoingia patakatifu mno, kumbuka kitu kimoja, kwamba wewe leo faili yako ikiitishwa unahesabiwa ukiwa wapi? Ndio swali kubwa. Unahesabiwa ukiwa wapi? Sasa ndio tunaona kwamba alipoyakatibu mambo haya amekuja kutuonyesha kwamba siku za mwisho zimefika, na kwamba anaangalia rekodi zetu ajue kwamba mtu wa Mungu anasimama wapi.
Kweli.
Sasa ni vizuri mtazamaji kwamba usalimishe maisha yako kwa Kristo, ili usije siku ya mwisho ulijiita Mkristo na ukahesabiwa uko nje. Mwalimu, muda wetu nafikiri umekwisha, lakini pengine neno moja mwalimu.
Mwalimu, kwa yale ambayo umezungumza mazuri sana, kwamba katika maisha hii, katika mafundisho haya, ya kwamba tuweze kutembea na Kristo.
Ndio. Kweli.
Mbinguni hakuna kile outer court. Mbinguni ni patakatifu na patakatifu mno.
Mno.
Duniani ndio kulikuwa na outer court. Yesu alipomaliza hapa akaingia juu mbinguni. So naomba kwa mtazamo kwamba tuweze kutembea na Kristo. Alitoka patakatifu mno, sai ako patakatifu mno.
Ndio.
Na kazi ya hukumu itakapokwisha na kutuombea itakapokwisha, mlango wa rehema utafungwa.
Hatakuwa kuhani tena, atakuwa
Hata kuwa kuhani tena,
Takuja kama mfalme.
mfalme wa wafalme.
mfalme wa wafalme, na ndipo atakuja kutupeleka nyumbani.
Mwalimu.
Neno langu la mwisho, kitabu cha Ufunuo 14. Hawa ndio waliomfuata mwanakondoo kokote aendako.
Aendako.
Je, maisha yetu yanawiana na mahali Kristo yupo sasa? Patakatifu mno.
Mno.
Amen.
Je, tunaomboleza juu dhidi ya dhambi kama Waisraeli waliofanya siku ile ya upatanisho, ili ya kwamba maisha yetu yawekwe sawa na Kristo?
Upatanisho. Amen.
Ndilo swali langu kwako ndugu mtazamaji.
Asante mtazamaji, nafikiri mambo yaliyosemwa hapa ni mambo mazito na ninaamini kwamba umefaidika katika mambo haya, lakini tunachokuomba ni hiki mtazamaji, siku za mwisho zimefika. Ndio maana Yesu analeta ufunuo huu kupitia kwa Yohana ili kanisa lake la mwisho likaweze kuunganika na mwisho kanisa hili likaangaze taa hii. Sasa kama kanisa lako halifanyi kazi hii ambayo lilitumwa na Kristo, tafadhali kaeni chini mzungumze, msije mkaonekana wadhaifu ambao wamekosekana katika kundi lile la mwisho. Na kama kuna jambo ambalo pengine bado linakusumbua, haujamwamini vizuri, leo ndio wakati wa kufanya uamuzi. Mwalimu, asante kwa kazi nzuri. Mwalimu Aldrins, tufungie kwa ombi.
Naam. Tuamini, tuombe. Baba wetu na Mungu wetu unayetupenda kwa haki, jina lako litukuzwe kwa sababu ya ufunuo ambao Mungu ukamkabidhi Kristo akampatia Yohana kuhusu matukio yanayostahili kutukia hivi punde. Asante Bwana kwa kutukumbusha ya kwamba umo miongoni mwa kanisa lako ukishughulikia mahitaji ya kanisa lako. La msingi ni kwamba kanisa lako linaandalika kama vile bibi harusi, na hatimaye Kristo unakuja kulitoa kanisa lisilokuwa na dhambi, lisilokuwa na mawaa, ambalo limeandaliwa ukalipeleke nyumbani, maana umekwisha kulinunua kwa bei ya mauti yako. Bwana, utuwezeshe mimi pamoja na ndugu mtazamaji ya kwamba tukapate kuhesabiwa katika kundi litakalosema huyu ndiye Bwana tuliyemsubiri atupeleke nyumbani. Jina lako litukuzwe kwa kila hali, majina yetu yasalie katika kitabu chako cha uzima. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata tukiamini, amen.
Amen.
Mtazamaji, tunashukuru kwa muda tuliokuwa nao, na sasa sisi tunataka tuende zetu manyumbani, lakini tunakuombea uwe na wikendi nzuri, lakini usiende mbali kwa sababu vipindi vingine vizuri tu vinafuata. Mungu akubariki.
Amina.
Nafikiri kuna kwaya inaitwa Christ Adoration ambayo inatoka Tanzania. Christ Adoration kutoka Tanzania ndio itakuwa katika kipindi chetu kinachofuata. Mungu akubariki mtazamaji, wikendi yenye mibaraka.
Amina.